Kuna watu wakaniambia, nabii, tunaomba tusaidie kuelezea ndoto ya kuona unapewa kitu. Sasa nataka nielezee. Miongoni mwa ndoto ambayo ni nzuri sana ni ndoto ya kuota unapewa kitu. Ukipewa kitu kinakuwa na maana kuu mbili. Kitu cha kwanza inakuwa ni taarifa ya kujibiwa maombi yako, lakini cha pili inakuwa ni ishara ya baraka au kipawa ambacho Mungu amekiweka ndani yako. Isipokuwa kitu cha kuzingatia ni kwamba kwenye ndoto hiyo umepewa kitu gani, kwa sababu unaweza ukapewa kitu kumbe unakabidhiwa tunguli. Sasa ni vyema zaidi ukajua nimepewa funguo, nimepewa zawadi, nimepewa keki, nimepewa pesa, nimepewa check. Nimesema namba moja inakuwa ni taarifa ya kujibiwa maombi yako. Biblia inasema kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 7 mstari wa 7 inasema ombeni nanyi mtapewa. Kwa hiyo kumbe ukiwa unaomba jambo fulani, unamwomba Mungu juu ya uchumi, unaomba Mungu kazi, unaomba Mungu upate ndoa, upate chochote kile. Kwenye ndoto ukiona unapewa kitu, hususan inategemeana sasa na aina ya kitu ulichopewa. Kama kikiwa kiko accordingly to your prayers, kile unachoombea ndicho ambacho unaona unakabidhiwa kwenye ndoto, maana yake Mungu amekwisha kujibia kwamba ulichoomba sasa ni saa ya majibu yako, Mungu anakuwa amekutendea. Lakini namba mbili inakuwa ni ishara tu ya baraka. Mungu anakuwa anakuonyesha juu ya kipawa chako. Ndio maana Yakobo sura ile ya kwanza mstari wa 17, Yakobo anazungumza kwa habari ya mtu vile apewavyo karama yake, na kila karama inatoka juu. Maanake Mungu anaweza kuachilia kipawa ndani ya maisha ya mtu. Sasa ukiona unakabidhiwa, mwingine anaona anapewa kitu na rahisi, maanake huenda ukawa una kitu cha thamani sana, kitu kikubwa sana, ingawaje unaishi kwenye maisha duni. Mwingine unaona unapewa Biblia, maanake yamkini una karama ya kufundisha. Sasa hivi vitu vyote zingatia sana kwamba ni kitu gani ambacho umekuwa ukiota mara nyingi unapewa kwenye ndoto. Na ukiona umepewa mara nyingi zaidi ya mara mbili, unaweza ukanitafuta ili nikusaidie kwamba ni kitu gani ambacho unatakiwa kukifanya ili kiweze kuleta matokeo kwenye maisha yako. God bless you so much. Amen.